Nakhonya khwebiya nano nimbona.
Emikachi kwaka ndefwala amajaketi 10 newe winya obukula amasafu kemikachi khwebira.
Khaba, khaba pole.
Khaba ewe,
Khaba, khaba pole. Eh?
Ewe kinga omukachi kwao kucha mwana.
Eh? Eh? Ah!
Surusi wirukhana kuno.
Yes, it's another evening ikiwa ni saa tu manze, show ikiwa ni Sanaa Yangu. Welcome to this brand new episode and today we have Surusi. Surusi is a comedian na amekuwa akifanya vizuri kwa hii sanaa ya comedy, na tumeona ni vyema sana tukiweza come through kwenye hii studio tuweze kushare 1 2 3 things, how he's been doing, safari yake, zile changamoto ambazo anapitia kando na zile mafanikio ambayo ameweza the steps he has been making, the progress. Welcome to Sanaa Yangu. Kama uko pale nyumbani unatazama our social media platforms, bado ni HLC TV in all our social media platforms, that is Facebook, Instagram, Twitter na vile vile pale YouTube bado still ni HLC TV. Welcome to this episode and I have guests hapa hivi kwenye studio and in the next few minutes wanaenda kujitambulisha and get to know who they are, lakini nimeshatambulisha Surusi, who is our main guest today. Karibu kwenye show ya Sanaa Yangu. Wajulishe tu watazamaji wetu nani, ni kipi ambacho unakifanya, umetokea maeneo yapi, chimbuko lako ni wapi?
Asante. Mi vile mmesikia kwa majina, naitwa Surusi, lakini majina rasmi ni Patrick Owino Kuoba.
Patrick Owino Kwoba.
Yeah.
Ina Patrick Owino Kwoba na wenzangu hapa hivi.
Mimi naitwa Okello Wesonga, lakini jina la usanii mara nyingi ni Omukachi.
Omukachi.
No?
Omukachi ama Omukachi?
Omukachi.
Omukachi. Surusi na Omukachi, karibu kwenye show ya Sanaa Yangu, kipindi ambacho watu wengi sana wanakienzi, wasanii wengi ambao wanatazama kule nyumbani, ni kipindi ambacho tunakuza wasanii, tunawapatia platform. Surusi, eleze tu watazamaji umetokea maeneo wapi, umesema unaitwa Surusi, utueleze umetokea wapi, labda familia nini nini.
Yeah. Surusi KE vile mnanijua. Huu ni boy mwenye amezaliwa Busia. Busia ni county, sub county bado ni Busia. Labda town iko karibu ni Matayos, lakini nimezaliwa place inaitwa Luliba.
Luliba.
Yeah.
Waluhya tuna majina kweli.
Village ni Buchukha Mabanga.
Hata hiyo sisemi. Nitajuma ulimi mimi.
Yeah, saa ukikuja hapo Luliba uulizie Surusi, utanipata hapo. Yeah, hiyo ndio.
Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii naona unasumbua sana. Watu wengi wanakuona kule.
Yeah, watu wengi wananijua kama Surusi Kenya kwa mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, yeah, Snapchat.
Wanakujua sana. Yeah.
YouTube pia ukiingia ni Surusi Skits Kenya. Yeah.
Umesema umetokea maeneo ya Buchura, sijui Mabanga ama ni wapi. Safari yako ya kufika hapa leo ilikuwaje kutoka huko hadi hapa hivi? How was your journey to this place?
Yeah. Today naweza sema journey imekuwa boring juu tumeamka. Mvua imenyesha.
Mvua ni baraka.
Yeah, ni baraka lakini matope pia kidogo, barabara si nzuri. Lakini tunashukuru tumefika kwenye studio.
Naam, asante sana. Na tueleze tu labda wewe umetokea wapi na safari yako imekuwaje kufika hapa?
Ya, mimi nyumbani ni sub county ya Butula na kijiji cha Buhula, kwa wale ambao wanajua maeneo hayo ni Kingandole Ward. Mimi ni msanii pia. Mara nyingi najishughulisha na kuandika mashairi ya Kiingereza na Kiswahili. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii utanipata kama Omukachi kuna Hurule Okello Wesonga. Ndilo jina langu. Alafu pia naandika vitabu na vitabu vya mashairi na hadithi fupi katika Kiingereza na Kiswahili.
Na mtazamaji, leo tutacheka, leo tutaandika kwa sababu tuna mwandishi na vile vile pia tuna mcheshi kwenye studio. Naam, kama una comment ama una swali lolote ambalo unataka kutuma ama kuuliza Omukachi, kama unataka kuuliza Surusi the comedian, acha maswali ya come through. Na vile vile tunataka kuanza show kabisa, tunataka kuzamia kabisa swala la comedy. Utatueleza tu hii safari ya comedy ulianzaje, how did it, ilikuwa kwaje ndio ukaamua kuwa comedian?
Ya, mimi safari yangu ya ukomedi nilianza nikiwa primary.
Primary tulifanya drama wakati DA amekuja kwenye shule. Pia kufika high school nilikuwa najipata nikiwa na marafiki zangu tunaongea, kila mtu anacheka. Na nilikuwa governor huko. Nimesomea primary, nimesomea Luliba Primary.
Naam.
After that nimeenda Mrende High School. Huko ndio sasa chimbuko langu lilianzia.
Hapo ndio ulianza comedy.
Ya, hapo ndio nilianza comedy nikiwa Mrende. Nilikuwa governor wa class, lakini nikipewa nafasi nitoe speech utapata kila mtu anacheka. So nikagundua hiyo kipaji. Nataka sasa kuikuza. Ndio nikaingia kwa comedy vile nilifika Bumbe Technical.
Na jina lako halisi si Surusi. Jina Surusi lilianzia wapi?
Surusi. Surusi ni jina nilipewa na nyanya yangu. Niko na nyanya yangu pale mtaani. Sahii alikufa lakini ni marehemu. Lakini yeye ndiye alinipea hiyo jina Surusi. So watu wale wa mama wazee wazee wenye wako kwa mtaa yetu walikuwa wananiita Surusi. Nikiwa mdogo nilikuwa nakataa hiyo jina, sitaki. Juu ilikuwa naming after baba. Yeah. After kufa nikakuwa named. So mimi nilikuwa naikataa, lakini with the time nikaanza kukubali Surusi ni jina tu nzuri.
Na sasa mbona ukaamua Surusi uitumie kwa comedy? Uitumie kwa comedy lakini si sababu umesema ulipewa hilo jina.
Yeah. Saa Surusi kwa comedy, najua Surusi kwa Kiluhya wengi wanajua kama ile bull. Surusi.
Oh, Surusi.
So mi Yeah. Kwenye comedy najiona mi ni bull. Nikajipea hiyo Surusi.
Na hapo kwa bull tushikilie tu papo hapo kwa bull, tutarejea. Turudi kwa Omukachi. Omukachi umesema ni stage name.
Naam.
Stage name. Hii stage name ulipewa labda ulikuwa na tabia fulani ama ulikuwa na character gani ndio kama upewe Omukachi, ama ilianzaje ndio kawa Omukachi?
Si ya tabia vile, lakini nilipewa na walimu. Mara nyingi nimekuwa nikisaidia katika kuelekeza mashairi. Sasa kipindi fulani mwaka 2012 nilikuwa nikielekeza mashairi huko shule ya msingi Lunga, huko katika sub county ya Busia hii. Sasa wakati ule nikakuwa na shairi linaloitwa Omukachi. Yaani mua. Yeah. Sasa hilo shairi liliweza kuwatumbuiza watu sana, walimu na wanafunzi. Mara nyingi ningepita maeneo fulani, wale ambao walitazama wananiita Omukachi. Alafu wakati mwingine pia walimu, hadi wakati huu walimu walikuwa wakitazama wakaanza kuniita hivyo. Hadi wakati huu wakanizoea hivyo. Nikaamua sasa kama ni watu wanapenda kuniona hivyo basi ni sawa. Lakini shairi lenyewe nilipenda hadi leo kama shairi yote ambayo nilitunga ya Kiluhya.
Omukachi ni mua ambao hauna sukari.
Omukachi ni mua, ni mua tu.
Ama ni mua tu.
Ni mua tu. Yeah.
Sijaelewa kidogo, lakini huko kwetu nilikolelewa Omukachi ni mua ambao una sukari.
Oh. Sasa kwetu ni tofauti.
Na ujumbe Mua tu kiujumla mnaitwa Omukachi.
Omukachi ni mua kiujumla. Lakini wenye hauna sukari ule tunaita si mua.
Si mua.
Sasa huko kwetu sasa.
Hapo kidogo nitajiuma ulimi lakini si mua. Kuna si mua na Omukachi.
Yeah.
Unajua kila siku tunajifunza kitu kipya.
Yeah.
Maana mimi husema every day is a learning day, na kila siku nafaa learn kitu mpya. That's hivyo ndio mimi challenge watu, at least kila siku jifunze kitu kipya. So Omukachi, hilo shairi ulikuwa unazungumzia nini? Mua, hebu tueleze tu ujumbe wa hilo shairi.
Omukachi shairi lenyewe lilikuwa likizungumzia maisha hasa kwa matineja. Nilikuwa nikiangalia kwa mua ni mtamu kiutafuna. Watu wanaupenda, hata ukitembea pale njiani ukipita nao umeshika hivi. Mara nyingi utasikia watoto wanasema nivunje mua. Kitu kama hicho. Sasa nikaona kitu ambacho kinapendwa sana. Alafu kiko katika maisha yetu. Hata kwenye chai ukikunywa, kwenye mkate utapata sukari kwa pale. Ni mua. So nikaona niweke ilikuwa kama fumbo kwa vijana kwamba maisha ni matamu na kuna starehe mingi. Starehe ziko kadha wa kadha. So ukipapia zile starehe bila kujichunga ama kuwa mteuzi, utapata zinakuumiza. Kama kuna miwa ambayo inaweza kuwa na wadudu ndani, kuna miwa inaweza kuwa imeoza.
Labda tu urudie hapo kwa kupapia.
Inaweza kukata.
Najua vijana wengi wanapenda sana kupapia maneno.
Naam.
Labda urudie tu hapo hivyo, kuna mtu anatazama na nafasi apate ujumbe vizuri.
Naam.
Hapo kwa kupapia umesema maisha yana starehe nyingi.
Naam.
Ueleze tu watazamaji, rudi hapo kwa kupapia hapo kidogo wapate ujumbe kamili.
Kupapia ni kufanya mambo kwa pupa.
Mhm.
Ni kama kwa life unataka kufanya mambo haraka haraka, ama unataka kushike hili na lile. Kama umeingia kwa mapenzi umezama pale ndani, unataka uende huku na huku.
Mhm.
Kama ni tamaa ya pesa umeingia kule sana hadi unataka hata uibe, ukifikia hapo sasa yatakuumiza.
Mhm.
Naam.
Hapo ndo jina Omukachi lilianzia.
Likaanzia hapo sasa.
Na kutoka hapo kuendelea, safari ilikuwaje? Ilikuwa imefungua platform nzuri ama ilikuwa ishakufungulia njia?
Ilikuwa imenifungulia, ingawa kuanza kuandika sijaanza wakati huu.
Mhm.
Nilianza kitambo huko nikiwa shule ya upili, nikiandikia wenzangu mashairi, alafu naenda tunayagani ama tunaya recite kama ni ya Kiingereza vile unasema.
Mhm. Mhm.
Baada ya hapo nikaanza kuelekeza. Lakini kuelekeza nikashindwa nitaelekeza nani.
Naam. Mhm.
Mara nyingi nimekuwa nikielekeza shule. Na shule ukielekeza wanataka kama unapeleka kwa festival.
Mhm.
Wakati mwingine unataka kupeleka wanafunzi festival, kuna wakati nakumbuka nilikatazwa.
Naam.
Nimeelekeza wanafunzi karibu nikiwa train kwa karibu miezi 2.
Mhm.
Kufika wakati wa kwenda kwenye tamasha, mwalimu mkuu anasema acheni hizo vitu zenu, hakuna pesa kwenye shule. Sasa nikavunjika moyo sana.
Naam. Mhm.
Lakini baada ya hapo nimekuwa daima nikitafuta penye wako. Kama wamekubali niende niwaelekeze, naenda niwaelekeza. Wakati hadi tumeenda kiwango cha kitaifa.
Naam.
Tumekuwa kama huko Nyeri kiwango cha kitaifa, wakati mwingine tumekuwa huko Masinde Muliro na maeneo mengine tofauti tofauti yenye nimetembelea.
Heko kabisa. Mhm. Mhm. Na Surusi, umezungumzia Surusi ukasema Surusi ni bull, ni ng'ombe.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuanzia hapo ulizidi kuwa Surusi ama ulikuja kidogo kidogo ukajishusha kidogo?
Hapo safari imekuwa ya milima na mabonde.
Mhm.
Production, nimefanya kazi na production mingi.
Mm.
So safari sahi baada ya kufungua sasa yetu Surusi Skits Kenya, ndio safari iko wenyewe. Sasa ndio na feel niko hiyo bull.
Mhm.
Yeah.
Ndio unajitayarisha kabisa.
Najitayarisha kabisa.
Mm. Na production comedy, najua kwamba umefanya comedies nyingi sana na nimeona baadhi ya comedies ambazo umezifanya ni kazi nzuri. Na nimeona pia kumekuwa na hiyo progress, nikiangalia zile za kwanza ambazo mlikuwa mnazifanya hadi kwa sasa naona kuna great improvement sana.
Yeah.
So production gani ambayo mna work nayo sasa hivi?
Saa hizi tuko kwa Omukachi Production ambayo inatufanyia video zetu.
Mhm.
Omukachi mwenyewe tuko na yeye hapa.
Na Omukachi ndio huyo hapo.
Yeah, yeye ndiye producer na video director wa video comedy zangu.
Producer mwenyewe. Mm. Mhm.
Ingawa YouTube channel tunatumia Surusi Skits Kenya.
Mhm.
Kukutana na Omukachi aanze kudirect na kuproduce video zetu ni kitu nikizungumzia labda watu wengine wanaweza shtuka, hata mwenyewe atashtuka juu sijai mwambia.
Mhm. Ilikuwa kimungu Mungu ama ni Mungu alikuwa amepanga?
Omukachi ni alikuwa rafiki ya brother yangu, but for now brother yangu ni marehemu.
Mhm. Mhm. Pole sana.
So juu tulikuwa tunaenda kina Omukachi na brother yangu, tulizoeana hivyo na namba hatukupoteza.
Mhm.
Omukachi alikuwa na view status zangu na view zake. So kuna video yenye nilifanya, Omukachi amekuwa akiziview akicomment kwake.
Wewe ulikuwa mwaka upi huo?
Hiyo ni 2019 mwisho mwisho hapo.
Mm.
Omukachi akaniambia hizi video mbona tusijiorganize alafu tufanye kitu kingine mzuri.
Mm.
Juu niko na vifaa, ako na kamera, anaweza za production anazo.
Ako na cameras, ako na lights, hizo vitu za production. Mhm.
Mimi nikasema yenyewe ni good idea, na tulikuwa na mabeshte zangu kwa tunafanya nao kazi.
Naam.
Ikabidi niwapange, but due to COVID 2020 ikaenda tu hivyo, hatungefanya.
Mm.
Juu kuna ma lockdown, hatuwezi kutana, watu walienda areas tofauti, hatuwezi fanya hizo video. Hiyo 2020 ikapita tu hivyo. Sasa kufika hii 2021 nikamtafuta mwenyewe.
Naam.
By that time alikuwa busy. Mi nikaenda Nairobi.
Mhm.
So time yenye ako free, mi niko Nairobi. Nikirudi narudi kwa muda yeye ako busy.
Ukiwa free yako busy. Yeye akiwa busy uko free.
Yeah.
Ni changamoto ambazo watu wengi pia hupitia.
Sasa hizo ndio ilikuwa changamoto zenye nimepata kwenye hii industry.
Mm.
Hiyo production tu ndio hatukuwa nayo ile yenye ni reliable sasa.
Lakini kwa sasa umesema kwamba Surusi na Omukachi mmefunga ndoa sasa. Mtatembea. Lakini ujue pia kwenye ndoa kunakuwa na changamoto.
Tunafanya. Yeah.
Kuna changamoto.
Kuna wale watu ambao wanatupatupa mawe kutoka sehemu mbalimbali, so natumai kwamba ni safari ambayo pia mmejiandaa kabisa kutembea.
Na tumejiandaa.
Omukachi, mmejiandaa vipi ili hii ndoa yenu isivunjike?
Tumejiandaa, tunajaribu kuzungumza na wale wenzi wetu wa ndoa, kuwaeleza. Unajua wakati ule ndio huwa inakuwa vigumu wakati mwingine. Kwa mfano naona imefika usiku, wewe umeshika laptop.
Naam.
Unang'ang'ana pale. Imefika saa 4 za usiku, saa 5 uko pale, aone kama umemdharau, pengine unamuona hafai tena. Sasa hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa. Sasa akijaribu kuelewa umuhimu wa hii kazi ambayo unafanya, kwa sababu ni umuhimu kwa jamii na inaweza kuwa na umuhimu kwa familia pia.
Najua kawaida tunasema kwamba sanaa ama usanii ama wewe msanii mwenyewe, wewe ni kioo cha jamii. Kwa sababu kile kitu ambacho unakifanya, kama tuseme ni unaandika mashairi, poetry.
Naam.
Ukiandika mashairi, kwa sababu unaandika ili yaweze kupasha ujumbe fulani kwenye umma. Kama ni comedy ambayo unaifanya pia, vile vile kuna ujumbe fulani ambao unaupitisha kwenye jamii.
Yeah.
So kuna hiyo informing the public. Sasa nyinyi wawili ni kioo cha jamii.
Naam.
Yeah.
Na kongole sana kwa kazi ambayo mnaifanya.
Asante.
Na ni vile vile ningependa pia tuzungumzie, umesema kwamba kuna haya mashairi ambayo unaandika, umesema pia unaandika, kwa sababu kama unaandika mashairi vile vile pia unaandika script.
Ndio. Naam, naam.
Wewe ndio umwandikia script ama mwenyewe anaandika script ya comedy?
Huwa namwandikia wakati mwingine, alafu wakati mwingine pia anakuja na mawazo, anakuja na ideas, alafu tunakaa pamoja tunatengeneza jinsi itakavyoenda. Alafu kama kuna mambo ambayo huenda hayatahitajika ama mengine anahitaji kuongeza, tutafanya pamoja.
Na umesema pia kuna wale wanafunzi ambao pia sijui kama utasema ni kama unawakuza ama hebu tueleze tu kidogo.
Naam. Kuna wanafunzi wa shule za upili na shule za msingi ambao nimekuwa nikitrain. Sasa kuandaa waende kama ni drama festival au waende music festival. Mara nyingi. Alafu kuna hadi wengine ambao nimeweza kuwasaidia hadi wanaandika wenyewe mashairi pia wakitrain wengine.
Na Surusi, umefika level ya kwa mzazi unalea wasanii wengine ama bado?
Yeah. Yeah, sahi na production nalea wasanii wengine. Kuna actors wenye wamejitolea mpaka hata kesho tuko na actor mpya mwenye tutakuwa tuna launch, kuna shooting zenye tutafanya, actors wawili.
Hebu wapatie tu shout out.
Shout out. Na shout out zangu ni kwa Kewa Kid. Najiita Kewa Kid lakini ni Kelly. Huyo ni boy mwenye anajituma, ni artist, musician.
Naam.
Ana write ngoma. Lakini kipawa chake cha kuact bado kiko. Na amekuja, ingawa hata anajua Omukachi anashangaa. Sijamueleza kwa Kewa Kid. Nilikuwa nataka kumsurprise hivyo at Kewa Kid.
Sasa surprise imeharibika. Lakini bado unatafuta njia nyingine ambayo unaweza msurprise. Bado unakuwa tu creative. Unakuwa tu mbunifu.
Yeah, nitakuwa tu creative. Yeah. So shout out zangu zimekuwa Kewa Kid, alafu kuna demo anajiita Sheila. Sheila pia ni demo ameonyesha interest ya kutaka kuingia kwa acting. Na kwenye Surusi Kid Kenya tumekuwa na uhaba wa mademo. Wale wenye wana act ni wachache. Saa zingine juu tuko na maboys kama sita hivi actors. Saa zingine acting inakuwa sasa tunarudia rudia huyo msichana mwenye tuna act naye.
Na mtazamaji, kuna vacancy. Kwa hiyo unajua kwa wakati mwingi utaona mahali umeandika vacancy, vacancy, vacancy. Lakini leo Surusi wanasema kwamba wana uhaba wa wanadada. Kama ni mwanadada na uko pale nyumbani, kuna uhaba wa wanadada kwenye Surusi Comedy, so make your way ama tu SMS kwa hiyo namba unaiona kwa screen hapo hivyo. And I believe kuna slots, ndio?
Yeah, kuna slots ziko.
Wafike hapo hivyo.
Yeah.
Naam, Omukachi.
Naam.
Najua kwamba kuna hizi poets, hizo poets, mashairi ambayo umeandika mengi, si ndio?
Naam. Ndio.
Ni shairi lipi ambalo wewe unaona kwamba hii kazi ambayo ulifanya ilikuwa kazi bora zaidi ama umma ama wale audience wako walipokea vizuri?
Ni mashairi mengi. Ukienda kwenye mtandao wangu wa kijamii najiita Omukachi kuna Hurule Okello Wesonga. Ukisearch hiyo utanipata hapo, utapata mashairi mengi na jinsi ambavyo.
Hebu rudia tu pole pole. Najua mimi hata umesema haraka hata sijasikia.
Sasa ukitafuta Okello Wesonga utanipata. Sasa jina linaanza kwenye mtandao wa kijamii kama vile Facebook, inaanza na Omukachi kuna Hurule Okello Wesonga. Ukienda YouTube pia utapata Okello Wesonga Mtafuna Miwa.
Utapata hii hapo. Kuna baadhi ya mashairi machache ambayo yameweza kuwa kutolewa kwa sauti. Lakini mengi ni ya kusoma. Kuna mengine kwa kitabu. Kwa mfano kitabu Kito cha Ushairi utapata mashairi yangu pale. Kuna gazeti la Mount Kenya Times utapata shairi langu moja pale. Na kwenye mtandao wa kijamii mimi huwa na post tu, huwa sijali kama kuna mtu anaweza yatumia vibaya au vipi, lakini bora najua yataelimisha jamii.
Wow. Wewe si mchoyo. Unajua unapata wengi wamepost hapo hivi lakini wameka restrictions mingi, copyright nini nini.
Mimi sijali hilo. Kwa sababu nimeandika mengi sana hadi siwezi hesabu hata. Kuna hadi vitabu pia vya poems za Kiingereza.
Naam.
Hadi kuna chenye kinaenda kutoka tu, watu wasubiri tu.
Wasubiri.
Yeah.
Tusubiri hadi lini? Mwezi ujao ama
Kama mwezi hivi mtakuwa mmekiona. Cha Kiingereza cha poems na mistari pale.
Najua mpiga picha wangu Oyengo anapenda sana mashairi. Anapenda mashairi sana, atakuwa wa kwanza kukisoma.
Atakuwa kwanza bila shaka atapata kopi. Kabla ya mwezi kuisha.
Na nimeona umezungumzia swala la, umesema kwamba kwa YouTube unaitwa Omukachi Mtafunaji Miwa.
Okello Wesonga Mtafuna Miwa.
Mtafuna Miwa.
Naam.
So kwa saizi bado watafuna miwa ama mbona ukaamua tu kutafuna miwa?
Bado natafuna.
Bado natafuna miwa.
Bado natafuna ingawa sasa vile nimesema mwanzoni kwamba muwa ni mtamu na unahusika katika maisha yetu kila wakati. Ndio nikatumia kama fumbo sasa, kama image kwa hilo shairi. Lakini maanisha tu maisha ya kawaida. Lakini sasa wakati huu wengine kama mtu hajajua, siwezi nikatafuna sana. Kwa sababu nilikuwa nikitafuna utotoni hadi meno mengine yakaharibika. Sasa hilo ndio huenda mtu asijue.
Lakini kwa kawaida hata mtoto akizaliwa utamwona kwamba anapenda sana kulamba sukari. Ukimpatia sukari na chumvi, atachukua sukari kwa sana lakini chumvi atachana nayo.
Yeah.
Inamaanisha kwamba sukari ina utamu fulani.
Yeah. Kila mtu anaipenda.
Na Surusi, kuna comedy gani ambayo umeifanya na ukasikia kwamba hapa hivi, hapa nayo nimepenyeza?
Kazi nimeifanya sasa hii yenye naona imepenyeza inaitwa Imila.
Imila, Imilia, Imilia ndo nini?
Imila ni kimbelembele. Hiyo kazi nimeifanya, nimefanya pale na demu anaitwa Nahayaka.
Nahayaka.
Yeah. Sasa ndio anaitwa Nahayaka na nika hapo ndani na Bozili. Yeah, hapo ndio tumefanya hiyo kazi.
Watazamaji leo mtapokea majina. Kulikuwa na Nahayaka, kukakuwa na hii village unatoka inaitwaje? Mimi nimesahau.
Buchukha Mabanga.
Kulikuwa na Buchukha Mabanga. Kumekuwa na majina mengi hapa lakini hatutajiuma ulimi. Tutamaliza kipindi tukawa bado tunazungumza kwa maana hatutajiuma ulimi. So umesema kwamba kuna hiyo umesema
Imila.
Imila. Hebu tueleze ilikuwa kwaje, nilikuwaje ndio yaani hiyo maandalizi.
Maandalizi Imila. Imila.
Labda tuambie tu kidogo Imila, najua kuna wengi ambao wanatamani hiyo Imila ni nini sasa.
Imila kimbelembele, yani hii niliandika ni maisha ya maboys wengi hapa. Siku hizi tunasema tu nchini. Juu utapata mtu akishapata msichana amemtoa kwao, sasa ni rafiki yake, wanafanya urafiki. Sasa wakiwa kwa njia anajiona yeye ndio boss.
Baba lao.
Yeah. Anaweza kuambia, hata anaweza mwambia hizi miti tunapita hapa hizi zote unaona hizi ni zetu.
Zote Ehe.
So
Ili shamba ambalo naliona hapa ndio babu yangu.
Hata barabara hii lami unaona hiyo.
Wanasema hii lami inapita hapa hivi babu yangu ndo alipeana hii shamba tukatumia.
Free tu. Hata hatukuhitaji kulipiwa.
Naam.
Hivyo unapita kwa vitu za watu, hizo ndio unataka kutumia kufurahisha pia.
Unamfurahisha.
Yeah. Ndio tukakama up na hiyo idea. Tukakaa chini na Omukachi. Tukaona tuifanye hiyo kazi. Ndio kazi nimeona so far, hiyo kazi ndio nimefanya kwa hiyo production nzuri.
Na kwa hii kazi ulimuhusisha nani? Nani mlihusika naye? Alikuwa Omukachi ama kuna watu wengine pia bado ambao mlihusika nao kufanikisha hiyo kazi nzima?
Yeah, Omukachi alikuwa hapo ndani. Tulihusisha Bozli. Vile vile.
Bozli.
Yeah, Bozli hayuko hapa lakini najua atakuja pia. Yeah, tulimhusisha hapo Obwaku. Na demu mwenye anaitwa Nahayaka huyo.
Nahayaka.
Pia shout out ni Napunyi, Napunyi pia alifanikisha hapo kwa directing hapo tukiwa kwa video.
Kuna majina hapa hivi lakini itabidi tumezoea kama wengi wanasema Napunyi. Na majina lakini ni sawa. Napunyi, kama unanitazama usinichukulie kwa ubaya, jina lako si mbaya. Nzuri kweli.
Yeah. Wao ndio walifanikisha tukafanya hiyo kazi.
Edited na kupostiwa sasa iko kwenye YouTube.
Na Omukachi, ulishirikiana nao kwenye production nzima ya hilo jina kidogo la
Naam.
Imila.
Imila.
Imila. Nilikuwa tukishirikiana nao na
Wewe ndio script writer ama wewe ulikuwa una
wakati huo sasa ndiye aliandika script. Sasa mimi nikakuwa nikupitia tu na kusema hapa kuko sawa. Kwa sababu nilikuwa nikiona kweli jambo ambalo nazungumzia linafaa. Kwani kuna vijana wengi ambao hawataki kukubali jinsi walivyo. Ataenda hadi hata aombe gari, atembee nalo ili aweze kuonyesha mtu. Pengine anatafuta mchumba. Sasa anataka atembee na gari aonyeshe, na pengine si lake, ajipate kwa shida.
Lakini kawaida hiyo ndio tabia ambayo vijana wengi siku hizi tunafanya, hatutaki kujikubali jinsi tulivyo. Utapata kwamba tunaenda hata kuna wengine siku hizi wanazima hadi nguo.
Naam.
Mtu anazima nguo ambaye aonekane vizuri.
Wengine waende kwa maduka wajipime nguo, wapige nazo picha waweke kwenye mtandao.
Wengine kuna wengi sana ambao siku hizi mtu ataenda tu kwa duka apime nguo, ape nguo, apige picha akirudisha, unapiga picha ukirudisha. Sasa ndio usumbue watu huko nje kabisa.
Ambaye haifai.
Wasumbue watese.
Baada ya muda watu watagundua na utakuwa sasa na unaweza hata kuwa na depression. Vile watu wanakuona sasa wamegundua sasa kumbe ulikuwa ukiishi maisha yenye si yako.
Depression yenyewe.
Yeah.
So hapo kwenye Emilia,
Imila.
Mila.
Emila tuna vijana wanafaa watazame ili waache kuishi maisha living on borrowed status.
Wanafaa watazame maisha yenye si yao. Naam.
Na kwa kwenye labda tukimalizia, kwa sababu naona muda haunasi kabisa. Labda tuambie tu maybe social media platforms ambazo tunaweza tukakupata kwa watazamaji, alafu utaweza kupatia vijana advice ya mwisho. Kuna vijana wengi ambao ni wasanii chipukizi wanataka kuingia kwenye hii sanaa.
Sawa. Ya kwenye social media platform zangu utapata Facebook, Twitter, Instagram, zote najiita Surusi KE. Ya Surusi, alafu space KE ya K na E tu hiyo. Hiyo ndio kila mahali utanipata. YouTube utanipata kwenye Surusi Skits Kenya. Hiyo ni group sasa, YouTube group yetu. Advice yenye naweza pea vijana huko mtaani, labda kuna kijana ako na kipaji lakini hataki kuionyesha, labda anafia ama hana mtu wa support. Kama uko na kipaji, itoe tu, ipush, ikue hiyo dream icome true. Kama mimi sasa nikaa dream kuonekana kwa TV.
It's a dream come true.
Yeah, ime come true. Hivyo vijana tujipush, tunajipea moyo. Hata kama unatoa kitu alafu watu haipendi, watu watacomment vibaya, haupaswi kufa moyo. Yaani unajaribu tena na tena ili sasa siku ingine utafanikiwa.
Umesema hivyo nikakumbuka kuna wimbo unasema tena tutaifanya tena na tena, yaani tutafanya tena na tena na tena.
Yeah.
Na Omukachi, your last words kwa vijana ambao wanataka kuventure kwenye art ya sanaa ama wanataka kuingia kwenye sanaa ama wasanii chipukizi, utawaambia nini? Alafu pia utuambie social media platforms zako ambazo tunaweza kupata.
Maneno yangu kwa vijana ni kwamba tusife moyo. Halafu pia usingojee kwamba pengine utakuwa na kipaji kikuwe kikubwa. Mungu hakuumbi bila kipaji. Mimi mwanzoni sikujua kama naweza nikaandika pengine hadithi yangu isomwe na watu wengi, pengine dunia mzima. Ukiangalia mashairi yangu kuna yale ambayo yamesomwa hadi nje ya nchi. Kwa sasa sikuweza kuamini hivyo. Lakini sasa anza tu pale penye uko. Sisi tumeanza wakati Surusi anaanza comedy yake, tulianza na simu, tunarekodi tu na simu, lakini tumejaliwa tukapata kamera, sasa tunarekodi nayo. Tumejaliwa tukapata tarakilishi, tunaitumia. Lakini sasa wale, kwa mfano unaweza ukaimba vizuri, jitume tu, hata unaweza rekodi na simu, kama unaweza ukaigiza, igiza tu, huenda mtu atakuona, Mungu ataelekeza tu hatua zako. Usichoke. Alafu kwenye mitandao ya kijamii utanipata pale kwenye Facebook, Omukachi kuna Hurule Okello Wesonga. Kwenye YouTube utanipata pale pia Okello Wesonga Mtafuna Miwa. Hivyo.
Okello Wesonga Mtafuna Miwa. Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo ikiwa ni Sanaa Yangu, hizo za special edition, na tumemaliza na usemi ya kwamba tutaifanya tena na tena, na vile vile wamesema kwamba usife moyo kwa kile ambacho unakifanya. Wewe ni msanii, anza na kile kidogo ambacho unacho. Unaweza anza na simu kurekodi, lakini with time utakuja pata tarakilishi. Tukutane juma lijalo mahala papa hapa kwenye kipindi unachokipenda cha Sanaa Yangu. Asante sana kwa mwelekezi wangu Nelson Oyengo. Have a good evening.
Khoma embere mikachi kela ki mundu alo khunyolana sana endi. Nyala takhuyaya.
Nano ewe nyanga ino, ata nikali mundu ofwa, mundu anafwa. Lakini mpaka khunolamo.
Aba bosi, bosi bwana, nano khana nolanjira bina babili bwana. Mwinyanga bandire bwana.
Khudire ndi.
Nano mwana,
emikachi, obone emikachi. Ndekhonyere karibu 30,000. Ngokibona.
Tunaifanya